Na mji wa Eldoret leo umekuwa na umati mkubwa wa watu ambao haujawahi kushuhudiwa.
Na Wakenya wakijitokeza kwa wingi kushuhudia bingwa wa riadha Eliud Kipchoge akikimbia kilomita 42 chini ya saa 2 jijini Vienna, Austria.
John Wanyama na taarifa hiyo.
Hapa ndipo wakazi walimiminika katikati ya barabara kuu inayounganisha Kenya na Uganda, maelfu ya watu ambao kamwe hawajawahi shuhudiwa mjini Eldoret. Barabara zote zilifungwa kwa muda, huku macho, fikira na hisia zikielekezwa kwenye runinga hii kushuhudia mfalme wa mbio za masafa marefu akikimbia. Wadogo kwa wakubwa walijitokeza hapa, bila kusahau viongozi, na punde tu Eliud Kipchoge alipofika utepeni kabla ya saa 2 kukatika, wakazi hawakuficha furaha yao kwa kumimiminia sifa sufufu mwanariadha huyo na kusema kuwa amewapa changamoto ya kuamini kila mwanadamu ana uwezo wa kufanya alilokusudia.
Kazi mimi ni dereva, lakini tumekosana leo na mdosi. Nimemwambia siendi kazi, lazima nione Eliud Kipchoge live.
Hope that corruption will end today because the world over we are known as people who are doing good things. So Kenya tunaomba wanasiasa waache mambo ya kutuharibia jina.
Na huko Nandi, nyumbani alikozaliwa Eliud, hali ilikuwa hivi. Maelfu ya wakazi walifurika kujionea mwana wao akivunja rekodi ya dunia. Ikawa nyimbo, shangwe na nderemo. Waziri wa michezo Amina Mohamed naye aliungana na wanariadha wengine kutazama mbio hizo. Hayawi hayawi huwa na leo imekuwa siku ya ndovu kumula mwanawe, na leo imethibitika kwamba kweli Kipchoge yeye ndiye gwiji ambaye ameweza kuvunja rekodi na kukimbia chini ya masaa 2, jambo ambalo halijawahi kushuhudiwa katika historia ya wanariadha. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.